Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania dada yangu Azama Mashambo, ndugu yangu mkurugenzi wa mikakati na biashara kutoka ST Bongo Isaya Kandonga, kaka yangu na rafiki yangu wa karibu ndugu yangu David Malisa, mkurugenzi wa masoko na maudhui kutoka StarTimes Tanzania, kaka yangu Abeli Ndaga ambaye ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA, ndugu zangu wa karibu na marafiki zangu wa muda wote, waandishi wa habari, dada zangu warembo ambao najua mioyo yenu sasa hivi inatetema, mifano ya Kaere Maere, najua muda umefika, mlichokuwa mnakisubiri kimetaradadi, na niwaahidi kitu kimoja, sisi kazi yetu ni moja, kujenga maudhui ambayo yatamfanya kila Mtanzania aione thamani iliyoishi katika mashindano haya takriban miaka 10 iliyopita. Mashindano haya yalikuwa ni miongoni mwa event kubwa kama wenzangu walivyowahi kutangulia kusema. Kwa historia inaonyesha mashindano haya yalikuwa ni tukio la pili kwa ukubwa baada ya mechi ya Yanga na Simba. Kazi yetu na kazi yangu kubwa ni kuyarejesha mashindano haya kuwa kwenye mimbari hiyo na hatimaye kuvuka hata shindano lenyewe la Yanga na Simba. Mwaka 1960 safari ilianza. Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania mashindano ya Miss Tanzania yalifanyika. Kwa kipindi hicho naweza nikaita nchi ya Tanganyika, ambapo Telesa alikuwa ni mshindi wa kwanza kihistoria, na sisi katika nyumba ya Miss Tanzania chumba namba 1 itapewa heshima yake. Mashindano yalisitishwa mwaka 1967 ambapo kutokana na mila na desturi za nchi yetu ya Tanzania kwa kipindi hicho iliamua kuchukua maamuzi kwa kupitia serikali ya awamu ya kwanza kuyasimamisha mashindano haya, na hatimaye mwaka 1994 kupitia chini ya jemedari hodari Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliamua kuchukua hatua za makusudi kutokana na hali ya kidunia na wakati wa utandawazi wa kipindi hicho kuchukua maamuzi ya kuirejesha mashindano haya nchini. Na tangu kipindi hicho warembo wengi wameijengea heshima Tanzania na kuwa mabalozi sahihi kwa Tanzania na kuiwakilisha nchi yetu kimataifa na kuiletea heshima kubwa sana. Shindano hili likawa mfano wa mashindano yaliyoitangaza Tanzania na moja kati ya kivutio kikubwa kwa nchi yetu. Sisi tunatambua hicho, na wakati huu ambapo Tanzania inajitangaza kote duniani, mfano wa kazi aliyoifanya jemedari hodari mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kupitia filamu yake ya The Royal Tour ambayo ni filamu inayoitambulisha Tanzania kimataifa, sekta zetu za utalii zinatangaza. Tunaamini mashindano haya ni kilulu na mfano wa kuyatangaza nchi yetu kimataifa, na mlembwende ambaye ataenda kushinda mwaka huu atakuwa mfano na lulu ya kuitangaza Tanzania kimataifa. Sisi tunayo hiyo kazi na tutaitimiza ipasavyo. Wamepita wengi, wamesafiri wengi, nikitaja tu majina machache. Wengi najua hivi sasa waliokuwepo nyumbani wanatufuatilia kupitia ST Bongo watakubaliana na mimi. Ukilikitaja jina kama Jacqueline Ntuyabaliwe, likitajwa jina kama Wisdom, sote tunatambua ni nani na anafanya nini leo. Likitajwa jina kama Nancy Sumari, tunajua uwakilishi wake kimataifa ulikuwaje. Likitajwa jina mfano wa Jokate Mwegelo, tunajua anafanya nini na kipi ambacho anakifanya, lakini wapi aliipatia tunuo hiyo iliyomfikisha alipofika leo. Yakitajwa majina mengi, nikianza kuyazungumza hapa ni mengi sana, lakini yote tunajua thamani yake na mchango wake kwa nchi hii. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipolitaja jina moja. Naliomba kwa heshima na taazima nilitaje. Nisipolitaja jina Basila Mwanukuzi nitakosea sana. Na heshima ambayo anaifanya kwa nchi yetu na nafasi aliyoipata na mpira mwingi anaopiga pale Korogwe, hakika anastahili pongezi. Lakini jina hilo lisingejulikana Tanzania pasi na uwepo wa shindano la Miss Tanzania. Hakika shindano hili limebeba heshima kubwa sana. Lakini wale wa mitandaoni na wale ambao wanafuatilia sana biashara za mitandaoni, endorsement ambazo anazipata dada yetu Wema Sepetu, heshima hiyo yote imetokana na Miss Tanzania.
Nani na shindano gani ambalo linaweza kutolewa mfano kupitia washindi wake zaidi ya Miss Tanzania? Hiyo ndio historia fupi na hiyo ndio thamani ya Miss Tanzania. Kazi yetu ni kuirejesha kwenye thamani ambayo itaipa nchi yetu heshima na kimataifa tutaitangaza. Asanteni sana, langu jina ni Yusuf Kamote.
Bwana Yusuf, aisee, sikujua historia imekaa namna hiyo. Maanake mimi mwenyewe wakati naisikiliza nilikuwa mpaka nasisimka, sikujua ukubwa, yaani nilikuwa naujua lakini ikanifanya niujue zaidi ukubwa wa Miss Tanzania, na natumaini mtazamaji unayetutazama hivi sasa, na wewe pia umeweza kukumbushwa machache kuhusu Miss Tanzania ambao Bwana Yusuf ameelezea kwa undani kabisa, na pia maono ya Miss Tanzania tunakoelekea. Warembo wako 20 na natumaini kwa haya aliyoyazungumza Bwana Kamote mmeweza kukumbushwa purpose na sababu nyinyi mkuwepo hapa. Tunategemea nyinyi ndio sura za baadaye, ndio viongozi wetu wa baadaye, mnaweza kwenda kwa
Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, waandishi wa habari, watu wote waliojumuika nasi kupitia channel ya ST Bongo na waandishi wa habari wote kwa ujumla, habari za saa hizi.
Sogeza mic kidogo.
Okay. Habari za wakati huu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa kipindi kirefu sasa, hasa kwa warembo, lakini mimi pia kutamani kujua nani atalishika taji.
Rose, hawakusikii watu, iweke kabisa kwa karibu na hiyo umeshikilia
Hawanisikia? Okay. Okay.
tena hapo hapo.
Hapo hapo.
Yeah.
Okay. Okay. Asante. Kama nilivyosema hapo awali, hii siku ni ya kipekee ambayo wengi tulikuwa tukiisubiri, hasa warembo wetu ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa waking'ang'ania hii nafasi. Finally, the time is here. Na nipende kuwapongeza kwa kuwa na moyo wa kuendelea kuiwania hii nafasi. Kwa sababu kama tulivyosikia hapo awali kwenye historia, hii sio nafasi tu, ni platform kubwa ambayo inatupa sisi wasichana wadogo nguvu ya kuweza kusimama na kupambania tunavyohitaji kupambania. Lakini sio tu hivyo, inatusaidia kufikia ndoto zetu. It might take a while, lakini lazima tutafikia. Kama tunavyoona mifano mizuri iliyo hai hapo ambayo ishatajwa hapo awali, tunaona wengine hata hawakuwa washindi, lakini siku hizi wako na nafasi na wanaheshimika. Kama ilivyokuwa slogan yetu kwamba urembo ni heshima, na hivyo ndivyo tunatakiwa tulibebe urembo wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo makubwa zaidi na ambayo natamani kuambia ni kwamba it doesn't matter utashinda hautoshinda, lakini use the platform. Kuna msemo ambao nadhani ni Miss Tanzania 16 Wema Sepetu alisema kwamba once a Miss Tanzania, always a Miss Tanzania. It doesn't matter you wear the crown or not, lakini you are a Miss Tanzania. Kuingia kambini sio kitu kidogo. Use that platform. Na sasa hivi tuna bahati kwamba tutakuwa tunaonekana, na mimi nitakuwepo. Tutakuwa tunaonekana wote. Kwa hiyo kile ulicho nacho, mengi mazuri ambayo umetuandalia, yaonesheni. Ile ndio watu watakwenda kuwaona, mambo mengi yanafunguka pale. Kwa mimi sawa nimepata taji, lakini kuna mengi yalivumbuka kutokana na Miss Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo labda sikuvionyesha kwenye stage, watu ambao walikuwa wakija, waandishi wa habari, kila mtu alikuwa akiona, na sio mimi tu, wengi wetu pale. Kwa hiyo use the platform vizuri. Nipende kuwapongeza, lakini pia tutakutana kambini. Kwa hiyo I can't wait to see you guys na vitu vingi ambavyo mmetuandalia. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari, nishukuru Watanzania wote kwa ujumla, na tunaomba tuendelee kupeana support ili tuweze kufikia malengo ambayo mabinti zetu wanatarajia. Yeah, asante sana.
Asante Miss Rose, naona naye kaelezea kwa upana.